Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Umepata wapi sasa?
Nasema tena
Eh? Au niambie.
kwenye hii formation hii ndio ilikuwa na changamoto.
Ah?
Sababu ulikuwa ukichimba kuregesha ule mchanga unaanguka.
Hebu zima kidogo. Hebu zima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabade, tumerudi hapa Tumbula kwa minajili ya kuja kutembelea mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa ndugu yetu Dr. Ahmed Mohamed Gamshui kutoka Oman, na alhamdulillah kisima kinaendelea, lakini kidogo kina changamoto na ndipo maana kimechelewa. Labda fundi utuelezee haswa sababu ya kisima hiki kuchelewa ni gani?
Kisima hiki kimechelewa sababu ya kuwa tulikuwa tumefika kwenye formation mbovu ambao ni huu mchanga. Ulikuwa ukidrill, ukitoa chuma ukiregesha mchanga unaporomoka. Sasa tumejitahidi mpaka sasa ule mchanga ile formation ile mbovu tumepita, sasa tumeenda mahali pazuri ambapo by kama Monday ndio tutakuwa tayari hapa kisima.
Kwa nini huu mchanga uwe ni mbovu? Labda ni laini sana au ni mgumu sana au ni vipi?
Uko laini sana mchanga, ni mwepesi. Ukidrill ukitoa chuma ukiregesha mchanga unaanguka. Lakini hiyo issue sasa imeisha.
Okay. Kwa hivyo tuna imani kuwa kwa karibu inshallah kisima kitakamilika. Kama tulivyosikia ni changamoto. Alhamdulillah, mara nyingi visima vyetu huwa vinakwenda haraka haraka, lakini kuna sehemu nyingine kama hapa huwa kuna changamoto, na changamoto yenyewe ni changamoto ambayo hatukuipangia sisi, ni ardhi yenyewe huwa ndivyo ilivyo. Kwa hivyo tuweni na subra kwa wale ambao mara nyingine, ingawa alhamdulillah hiki ni kisima cha pili au ni cha tatu kuanzia tuanze miradi yetu ya kuchimba visima, hiki ni kisima cha 88, na alhamdulillah katika visima 88 visima vitatu, kimoja upande wa Tana River na viwili upande huu wa Kwale, ndivyo ambavyo kwamba vimeweza kutuletea taabu kama hii. Alhamdulillah visima vyote kwa jumla huwa vinakwenda haraka na ardhi yake huwa ni mzuri, isipokuwa visima vitatu kama hivi ndio vimetusumbua. Kinyakai, sio Kinyakai. Twende basi tufanyeni bidii jamaa.
Umari, fanyeni bidii kabla hiyo inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.